Siku ya leo nazungumzia jinsi ya kumrudisha mpenzi kwa kutumia sigara. Sigara hizi za kuvuta hizi ina uwezo mkubwa wa kuweza kumrejesha mpenzi wako aliyekuacha au aliyekukimbia. Sigara inarudisha mpenzi wako. Una uwezo wa kuandaa mafusho yako ukayasaga ukayafanya laini, na baada ya hapo ukayasokota kama sigara, ukaandika jina la mpenzi wako, lakini usiandike jina lako. Ukishaandika jina la mpenzi wako, wakati unaanza zoezi la kutaka kuiwasha ile sigara, utamuita mpenzi wako jina mara tatu, kisha utawasha ile sigara. Hakikisha ni usiku wa utulivu kuanzia saa 6 na kuendelea. Pia unaweza ukajua mwelekeo wa nyota yake. Kwa wale ambao wanajua mwelekeo wa mpenzi wangu ni kaskazini, mashariki, magharibi au kusini, unaweza ukatumia njia hiyo. Ukishasokota ile sigara yako na umeshaiandika jina, mafusho au dawa za mapenzi. Kuna baadhi ya dawa za mapenzi kama majani majani pia unaweza ukayaweka kwa ajili ya kusokota ile sigara. Ukiiwasha muite jina lake mara tatu, halafu jitaje we mwenyewe unayemuita kwamba mimi fulani nakuita. Baada ya hapo ukiwasha ile sigara, ukiandika ile sigara kisha unaandika na wino mwekundu. Wino mwekundu, peni nyekundu ile au zafarani nyekundu. Na baada ya hapo unapokuwa umeichoma ile sigara, au unaivuta ile sigara, kaa mlangoni. Acha mlango wazi, kama ni mlango mkubwa au mlango wa chumbani kwako, kama ni wale ambao wamepanga katika vyumba, unaacha mlango wa chumbani kwako wazi ili watu wasikuone wakashangaa unafanya kitu gani. Na wakati wa kuvuta sigara hiyo utaivuta mara 7. Utavuta sigara hiyo mara 7, na ukishavuta moshi upulize ndani ya nyumba yako. Yaani ukishamaliza kuvuta ile sigara umekaa mlangoni, ule moshi unautolea ndani ya nyumba yako. Yaani unauingiza ndani ya nyumba yako, usiutolee nje. Na usikae kwa kugeuka kuelekea ndani, hapana. Kaa kwa kugeuka kuelekea nje ya mlango wako. Halafu wakati wa kutoa ule moshi unaovuta unageuka nyuma ya chumba chako au nyumba yako ili ule moshi uweze kuingia ndani. Na katika harakati hiyo una uwezo wa kuongea maneno mengine ambayo yanastahili kuongelewa wakati unamvuta mpenzi, kama yuko mbali, yuko karibu. Na kwa pia kwa kutumia sigara unaweza ukamrudisha mpenzi siku 2 au siku 3. Hii sana sana inatumika sana kwa wale ambao wamevurugana vurugana, wale wamevurugana vurugana, watu hawajibu message, watu hawapokei simu, visirani vimeanza, watu wanataka kuachana na nini, basi tumia njia hii utaweza kumrejesha mpenzi wako. Maanake watu wengi mara nyingi katika mapenzi wakiachana, wakati mwingine bado anamhitaji mwenzi wake, inakuwa vigumu moyo wake kuweza kuachia, kukubali ile hali. Kwa hiyo kama unamhitaji mpenzi wako, utavuta kumrudisha kwa kutumia sigara. Sokota sigara yako, usitumie sigara ya dukani. Sokota sigara yako ndani, tia mafusho ya mapenzi au dawa yote ya mapenzi unayojua inaweza kumrudisha mpenzi. Ukishindwa utafika ofisini kwetu, tutakupatia hiyo dawa. Hiyo ni rahisi, inaweza kufanywa na mtu yoyote. Na unaweza kunuiza manuizo yako unayojisikia jinsi ya kumrudisha mpenzi wako. Mpenzi wangu mimi fulani, nataka wewe fulani urudi katika himaya yangu, urudi mpenzi wangu, na vitu kede kede ambavyo unaweza ukajieleza. So unajua tena mambo ya mapenzi. Kwa hiyo utamrejesha mpenzi wako, utamwona amerudi, au atakupigia simu au atajibu meseji zako kama ambavyo mlikuwa hamjagombana au hamjaachana. Lakini formula nyingine ambayo nataka nikuambie, unapomrudisha mpenzi kwa kutumia njia hizi, au mume wako kwa kutumia njia hizi, akirudi usimgombeze, akirudi usimkaripie, akirudi usimtukane kwamba ulikuwa wapi, mbona umeondoka, kiko wapi saizi usharudi tena hapa kwangu. Hayo maneno mara nyingi katika dawa za mapenzi za kumrudisha mpenzi huwa zinamwamsha ufahamu. Ukimwamsha ufahamu, akishaondoka hapo tena harudi tena. Wewe akirudi mfurahie, mpokee vizuri, jifanye kama ulikuwa hujagombana naye. Hii ni njia rahisi sana ya kuweza kumrudisha mpenzi na unaweza ikafanywa na mtu yoyote. Karibuni katika ofisi zetu zilizoko Kifuru, maeneo ya Kinyerezi. Kwa wale walio mbali Watatupigia simu zetu kwa namba zitakazopita hapo chini. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum.